Mfawidhi, niungane nawe na wananchi wote wa mkoa wa Mwanza kwanza kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kufika siku hii muhimu ya kilele cha wiki ya sheria nchini. Pia nipende kutumia fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uongozi wake imara na jitihada nyingi anazozifanya katika kuboresha, kuimarisha miundombinu na vitendea kazi vya mahakama zetu hapa nchini, hususan kwenye matumizi ya TEHAMA. Mheshimiwa Jaji Mfawidhi, miaka ya zamani kidogo, kwa wale ambao wanaifahamu sekta ya mahakama watakubaliana na mimi kwamba mahakama imepiga hatua kubwa sana ya kimaendeleo kwa upande wa miundombinu, lakini pia matumizi ya TEHAMA, hata vitendea kazi vingine vikiwemo magari, majengo na vitu vya namna hiyo. Lakini kwa sasa ukiangalia sekta ya mahakama kuna mabadiliko makubwa sana. Na wakati ule pia tulikuwa na mobile court nyingi kwa sababu ya ukosefu wa majengo. Lakini sasa hali ya miundombinu ya mahakama kwa kweli ni mzuri sana, inaridhisha, na taswira ya mahakama imekuwa ni taswira bora sana. Hata magari ya mahakama sasa ukiyaona unajua kweli hapa haya ni magari ya waheshimiwa mahakimu. Lakini mtakumbuka wakati ule hata mfumo wa TEHAMA hujaanza kutumika. Ukiwa kwenda kutafuta faili huko masijala ilikuwa ni balaa. Na yule mtu anayetafuta yale mafaili ndo alikuwa mtu maarufu kuliko hata hakimu. Lakini leo mahakama zetu zimeimarika sana. Mheshimiwa Jaji Mkuu na serikali kwa ujumla wamefanya kazi kubwa sana. Leo hata ukitaka kufaili kesi zako unakwenda kwenye mtandao, unafaili, maisha yanaendelea. Leo kumbukumbu zote muhimu zimehifadhiwa kupitia TEHAMA. Kwa hiyo sisi tunaungana nanyi leo katika wiki hii ya sheria kuwapongezeni sana wenzetu wa mahakama, hususan Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Juma kwa kazi nzuri ambayo ameifanya ya kutransform mahakama. Ndugu zangu, maadhimisho haya ya wiki ya sheria nchini yanaashiria kuanza rasmi kwa shughuli za kimahakama ya Tanzania, na hii ni kwa mujibu wa katiba yetu ya nchi ya mwaka 1977 kama ambavyo watangulizi waliotoa hotuba zao hapa wameeleza. Kwa hiyo mahakama ndiyo muhimili pekee uliopewa mamlaka ya utoaji haki katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii haina maana kwamba maeneo mengine haki haitolewi, lakini kwa mujibu wa katiba mahakama ndicho chombo cha mwisho. Lakini ofisi za wakuu wa wilaya, makatibu tarafa, ofisi za wakuu wa mikoa zimekuwa zikitumia uwezo wake, na sisi kule kwenye taasisi zetu tunatumia kitu kinachoitwa Alternative Dispute Resolution, ADR. Tunafundishwa namna ya kushughulikia migogoro ya wananchi na kuwapatia vile vile haki zao. Lakini mara nyingi tunapofanya usuluhishi inaweza isiwe legal binding. Kwa hiyo tunatumia zaidi usuluhishi, na wale tunaowasuluhisha wakiona bado hawaridhiki na usuluhishi wetu, wanaruhusiwa kwenda kwenye chombo cha kikatiba cha utoaji wa haki ambayo ni mahakama. Kwa hiyo hatulazimishi. Usuluhishi unaposhindikana, tunawaambia sasa mamlaka ya mwisho ya kikatiba ya utoaji wa haki ni mahakama, na muelekee huko. Kwa hivyo mahakama na mahakimu na majaji ni watu muhimu kweli kweli, kwa sababu kwa mimi ninavyoelewa na ninavyoamini, mtoaji haki wa mwisho ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndio mtoaji haki na ndio hakimu wa haki. Lakini Mwenyezi Mungu hawezi kushuka akaja hapa duniani kuja kuhukumu walioiba kuku, kuja kuhukumu waliofanya ubakaji.
Amekasimu mamlaka hayo kwa waheshimiwa mahakimu na majaji. Sasa kama bwana mkubwa amekupa dhamana ya kukukasimia mamlaka yake, maana yake we ni mtu muhimu kweli kweli. Na ndio maana mtu kama mimi leo siwezi kuchaguliwa kuwa jaji. Naweza kuchaguliwa kuwa mkuu wa mkoa, kuwa balozi, lakini siwezi kuwa jaji. Hata kama rais atanipenda, hawezi kunichagua kuwa jaji. Kwa sababu ili kuwa jaji au hakimu iko misingi ambayo ni lazima uipitie. Kwa hiyo hii inaonyesha umuhimu wa tasnia yenu, inaonyesha dhamana kubwa ambayo mko nayo. Matarajio yetu mtawatendea haki wale ambao wanakuja mbele zenu ili kutafuta haki mbalimbali. Sasa maadhimisho ya wiki na siku ya sheria yameongozwa na kauli mbiu inayosema Tanzania ya 2050, nafasi ya taasisi zinazosimamia haki madai katika kufikia malengo makuu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo. Mheshimiwa Jaji Mfawidhi, kauli mbiu ya mwaka huu wa 2025 imekuja wakati muwafaka ikizingatiwa kuwa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaelekea ukingoni mwa utekelezaji wa Dira ya Taifa ya Maendeleo ya 2025, yani Vision 2025, na kuendelea na zoezi la uandaaji wa Dira ya Taifa ya Maendeleo ya 2050 au Vision 2050. Sote tunafahamu ya kwamba mchakato wa uandaaji wa Dira ya Taifa ya Maendeleo hupitia hatua mbalimbali zinazohusisha wananchi na wadau mbalimbali wa maendeleo. Kwani dira hii sio dira ya serikali, ni dira ya wananchi, ikiwemo utoaji na upokeaji wa maoni kutoka kwa wananchi na wadau mbalimbali zikiwemo taasisi zinazosimamia haki madai nchini, ambapo mkoa wa Mwanza tarehe 20 Julai mwaka 2024 katika ukumbi wa Kwatunza Beach ulipata fursa ya kuwa mwenyeji wa kongamano la wadau wa kanda ya Ziwa kwa ajili ya ukusanyaji wa maoni kuhusu maandalizi ya Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050. Hivyo nina imani kupitia elimu mlioitoa kwa wananchi kuanzia tarehe 25 Julai hadi leo wamepata uelewa wa kina kuhusiana na rasimu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo ya 2050. Mheshimiwa Jaji Mfawidhi, napenda kuwashukuru wadau wote wa mahakama na taasisi zote zinazosimamia haki madai zikiwemo ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali ambao wametoa salamu zao hapa na yako ambayo wamesema mimi kama mkuu wa mkoa, kiongozi wa serikali, tuyachukue, na sisi tuko tayari kuyachukua mtakapotufikishia katika utaratibu rasmi ili tuyafanyie kazi. Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, mabaraza ya ardhi, tume ya usuluhishi na uamuzi, mawakili wa kujitegemea ambao pia wenzetu wa Tanganyika Law Society wametueleza changamoto yao ya ardhi, na mimi nawakaribisha kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa ili tujadili na wataalamu wa sekta ya ardhi na viongozi wa halmashauri ya Ilemela na Nyamagana ili tuweze kuwapatieni hiyo ardhi ambayo mnaikusudia kwa ajili ya matumizi ya ujenzi wa ofisi. Kwa hiyo msijitengetenge, tusikutane tu hapa wakati wa Law Day. Kwa sababu kuna changamoto nyingi. Mara nyingi nyinyi wenzetu wasomi wa sheria mmekuwa mnajitenga sana na jamii, hata na serikali wakati mwingine, kwa dhana kwamba ukiwa karibu na serikali labda serikali itaingilia uhuru wa mahakama, kitu ambacho sio sahihi. Mahusiano hayana uhusiano wowote na dhana ya uhuru wa mahakama. Kwa hiyo njooni, tembeleeni kwenye ofisi zetu, tufahamiane, kwa sababu yako ya kisheria yanayohusu taasisi, lakini yako ya kibinadamu yanayohusu mahusiano ya mtu na mtu na kujenga mazingira mazuri. Hata maisha baada ya kutoka kwenye kazi hizi yanatakiwa kuendelea. Hayawezi kujengwa ukiwa hapa, yatajengwa kwa mahusiano. Kwa hiyo wanasheria, msijitenge, njooni tuzungumze, tukutane, Yako mengi ya kujadili zaidi ya masuala ya mahakama. Kwa hiyo ninawakaribisheni na sisi tutakuwa tayari kutoa ushirikiano wenzetu wa TLS waweze kupata eneo hilo. Kwa niaba ya uongozi wa mkoa, tunaishukuru tena serikali ya Rais Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutoa fedha nyingi za kufanya uwekezaji mkubwa katika ujenzi wa uchumi katika mkoa wetu wa Mwanza na kuimarisha maisha ya wananchi wetu. Miradi mikubwa ya kimkakati ikiwemo ujenzi wa daraja la JPM Kigongo Busisi lenye thamani ya bilioni 600, standard gauge ambayo hivi karibuni itafika Mwanza, lakini pia upanuzi wa airport ya Mwanza bilioni 13, ujenzi wa meli ya kisasa bilioni 123 ambao umefikia hatua ya mwisho. Sisi tunapenda kumshukuru rais wetu, na kwa hivi karibuni ameteuliwa kuwa mgombea. Tutaendelea kumuunga mkono ili aongoze tena nchi yetu. Mwisho, Mheshimiwa Jaji, naendelea kuipongeza Mahakama ya Tanzania kwa kuhakikisha kwamba toka tarehe 25 mwezi wa kwanza hadi leo tulipohitimisha wiki hii ya sheria, wananchi wetu wameendelea kupata elimu ya kutosha. Hivyo wito wangu kwenu watumishi na watendaji wa mahakama, tuendelee kuishi katika kauli mbiu yetu ya uadilifu, uweledi na uwajibikaji. Tukiishi kauli mbiu hii, kila mtu ataona anatendewa haki na mahakama yetu, na wananchi wakiwa na imani na mahakama, pia hata usalama na utulivu na amani ya nchi itakuwepo. Lakini wananchi wakikata tamaa, wakiona haki haitendeki au haionekani kutendeka, mwisho nchi yetu itaingia katika matatizo makubwa ya ukosefu wa amani, na tumekuwa tukisikia fragility of the state. Hayo yote yanatokana na kuondoka kwa haki katika jamii. Ninawashukuruni sana, asanteni sana kwa kunisikiliza.